Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi. Nimekutana na ndugu yangu wa kitambo zaidi, Bigi wa Simba. Bwana leo kanivalia t-shirt na picha ya Kibu Dennis, Simba bingwa mkandaji.
Yeah.
Bwana Bigi, umeinunua wapi?
Hiyo ni designer, nimedesign kwa sababu mimi hii ndio picha yangu bora ndani ya miaka 10. Sidhani kama itakuja picha kwanza itavunja Ya rekodi ya hii ni tukio ambalo katika mapenzi yangu ya mpira ni siku ambayo nilipata kuliona goli bora sana likifungwa na Kibu Dennis, pia akashangilia kwa hisia kubwa mno.
rekodi ya hiyo.
Kila mwana Simba aliona. Ukimwangalia Kibu Dennis katika muonekano huu unajua kabisa kwamba anashangilia kwa hisia kubwa sana. Ni bonge moja la picha, napenda liwe kumbukumbu kwangu. Napenda liwe kumbukumbu kwangu. Nadhani ukiniona katika picha hii hata nikimwomba selfie Diarra hawezi kukubali. Hawezi kukubali kabisa Diarra. Nimwambie Diarra tupige picha nikiwa na t-shirt hii, hawezi kukubali.
Wewe Bigi ungekubali?
Kwani wewe ukiona picha hii unakumbuka tukio gani?
Mimi nakumbuka mtelezo.
Ukiachilia mtelezo, unaona kitu gani kilitokea kabla ya mtelezo? Unamwona DG Diarra akibiduka kichwa chini na nili juu, hatari.
Bwana Bigi wa Simba leo amenijia na t-shirt mbele ina picha kubwa ya Kibu Dennis. Ananiambia lengo kubwa kwamba anakumbuka ule mtelezo uliotokea siku ile ya dabi la mabingwa au niseme dabi la nini ile sasa?
Hiyo ilikuwa ni dabi ya Simba na Yanga, lakini niwaambie walikuwa wanakutana na timu kubwa sana Afrika. Ukizungumzia Simba, sisi ni majiant. Simba ni timu kubwa Afrika na hatujipakulii minyama, tunaongea kiuhalisia. Ukitaka kujua kwa nini naongea hivi, leo katika mashindano ya klabu bingwa unaiona Simba ilipo yuko na nani? Ametulia pale, anawaangalia chekechea wakicheza vidudu, kwamba sisi tuko pale juu.
Chekechea ni nani?
Wote unayemwona anaanza hatua hii ya kwanza, ambapo Al Ahly, Mamelodi, Simba Sports Club na wengine tuko pale juu, basi elewa huyo ni chekechea, sio level yetu. Ukizungumzia mnyama Simba ni giant wa Afrika, ndio maana magiant wote wanasubiri pale wacheza machekechea, kisha unaambiwa utakutana na Al Ahly, utakutana na Simba, utakutana na Mamelodi, utakutana na Wydad. Simba sio level ya timu hizi mzee.
Kabla hatujafika mbali zaidi, naona furaha ni kubwa sana kwa nyuso nyingi za wana Simba. Kubwa zaidi ni kilele cha wiki ya mwana Simba. Bigi, mambo ni makubwa zaidi.
Mambo ni makubwa, unyama ni mwingi. Kwanza napenda kushukuru wana Temeke, wana Dar es Salaam, wana Buza, tumeitika, wameitika kwa wingi kuonyesha kwamba leo ni uzinduzi kuelekea wiki ya mnyama, wiki ya Simba Day. Licha ya mvua kunyesha, mwana Simba yote akiona mvua siku ya jambo lake anajua ni ishara njema kabisa, maana mvua ni ya Simba. Wenyewe wanajua mvua ikinyesha Simba akicheza mtu anakufa, na kama mvua ikinyesha mtani akicheza hiyo siku atoboi. Kwa hiyo ukiona mvua imenyesha siku ya jambo la Simba ni ishara ya jambo jema sana. Kwa hiyo nipende kuambia wana Simba kuelekea tarehe 6 mwezi wa 8 ndani ya Estadio de Lupaso Stadium, hakikisha mwana Simba una tiketi yako, usikubali kuhadisiwa, kuwa wa kwanza kusimulia. Waambie kwamba mimi nilimuona Luis Jose Miquissone akirudi akiwa wa moto. Mimi nilimuona Chimaloni MVP wa Kameruni akionyesha pale ana combination nzuri na Enoch Enonga Baka Varane. Mwambie mimi nilimuona Onana akiwa hatari kabisa akimpa assist Jean Otosi Baleke. Mwambie Chama leo ana furaha sana, anasema kila pasi ni goli. Hatari kuelekea Simba Day. Wana Simba tunaisubiri kwa hamu. Niwaambie wana Simba wenzangu, popote mtaponisikia, popote mtapoiona, kwamba hakikisha unakata tiketi, tuonane kwa Mkapa saa 6 mchana, tuujaze uwanja. Sisi ndo wenye asili, ndo wenye kila kitu, kwamba tunahakikisha kwamba uwanja sisi ndo wenye, yani ndo wenye asili ya kujaza uwanja. Waliobakia wote wanaiga na mwishowe wanashindwa kufanikisha, alafu wanafeli. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, tumepewa viingilio rafiki, viingilio ambavyo anavimudu kila mtu wa chini. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mwana Dar es Salaam yote mpenzi wa Simba atapambana kuhakikisha kwamba tarehe 6 tunakutana kwa Mkapa. Ni siku yetu wana Simba.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mambo ni mazuri, dakika za mwisho kabisa naona nyuso za wasiwasi kwa baadhi ya wanasimba. Swala kubwa bado linazidi kutia mashaka ni swala la mlinda mlango. Bigi, labda pengine unalizungumziaje taarifa hii?
Kwa taarifa ambayo tunaipata kwamba Jefferson Luis amepata injury ambayo inaweza kumfanya ashindwe kuanza msimu. Naamini kabisa, niwaambie wanasimba wenzangu, tuna uongozi makini, tuna uongozi mahiri wenye uzoefu mkubwa na wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo kuelekea kama kweli kipa wetu amepata matatizo kama tulivyoripotiwa, kwa hiyo niwaambie wana Simba wasiwe na hofu juu ya hilo. Tuna uongozi makini ambao watakwenda kuleta sajili ambayo itakwenda kurecover ile nafasi na kila kitu kitakuwa kipo sawa. Sina wasiwasi juu ya hilo.
Muda mchache uliobaki Bigi unatosha kweli kupata mtu sahihi?
Mimi nadhani mpaka Jefferson Luis anasajiliwa kuja Simba, ndani ya meza ya viongozi kulikuwa na majina mengi sana ambayo yalitakiwa yaje ndani ya Simba, lakini Jefferson Luis alifanikiwa kusajiliwa, na kama imetokea Jefferson Luis ameshindwa kuungana na kikosi, tuna uwezo wa kwenda kuchukua kipa hata EPL na akatangaza ndani ya Simba. Amini maneno yangu.
Huyo ni Bigi.
Amini maneno yangu.
Bigi, kwa usajili ambao Simba ameufanya msimu huu, tarehe 6 ni kilele cha Simba Day, lakini tarehe 9, tarehe 10 tunakutana Tanga. Usajili wa Simba, Yanga, Azam na Singida unaakisi nini msimu huu?
Mimi nipende kuambia kitu kimoja. Huu ni mwaka ambao mnyama ameamua kurudisha heshima yake. Tumepoteza heshima yetu ndani ya misimu miwili mfululizo. Kiongozi wetu, bosi wetu, mwenyekiti wa heshima ndugu Mohamed Dewji, nadhani mwaka huu wana Simba wameona amesimama mwenyewe kuhakikisha kwamba heshima ya mnyama inarejea. Tumemleta Luis Jose Miquissone, tumemleta Onana, pia tumemleta Fabrice Luamba Ngoma, tumemleta Che Malone, pia tumemleta Aubin Kramo. Niwaambie wana Simba, huu mwaka tuna hatari. Yaani kila kinachokuja mbele yetu, tunaanzia Mkwakwani Tanga. Tunachukua ngao ya jamii. Tunachukua ngao ya jamii. Yaani kila mwana Simba tunamaliza Simba Day tarehe 6, tunajipanga dhidi ya Singida, tunamkanda. Tunamkanda. Nimekwambia tuna nani? Na mkandaji ujue. Kibu Dennis Prosper. Tunamkanda Singida, tunakwenda finali, tunachukua ngao ya jamii. Niwaambie wana Simba, huu ni mwaka wetu wa mavuno. Huu ni mwaka wa mavuno. Pia wana Simba hatucheki na nyani, maana hatutaki kuvuna mabua. Niwaambie wana Simba wasiwe na wasi. Huu ni mwaka wetu, ni mwaka wa heshima. Watani wanajipajipa moyo tu, lakini mwaka huu kazi wanayo.
Namsubiri golikipa wa EPL.
Subiri, nakwambia vipi, tuna uwezo wa kushusha goalkeeper yoyote hata kutoka EPL. Mimi na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji Mo ndo tajiri namba 1 Afrika ambaye anamiliki klabu. Kagugo, kaulize popote pale. Hakuna bosi kama Mo ambaye anamiliki klabu. Hakuna bosi wa Wydad, hakuna bosi wa Al Ahly, hakuna bosi wa Mamelodi anayemwingia kwa kipato Mohamed Dewji Mo ndani ya Simba Sports Club. Tuna uwezo kumleta hata goalkeeper wa Al Ahly akaja kudaka Simba. Niamini mimi maneno yangu.
Mimi tuishie hapo.
Asante sana.
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.